Oye! Na mimi nifanye mashindano kama afisa elimu alivyofanya, eh? Wazazi oye! Wanafunzi juu! Wale sio wa kwetu, wale kule. Wanafunzi oye! Asanteni. Mheshimiwa mgeni wetu rasmi, Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya, wenzetu kutoka TPP, Mheshimiwa diwani na madiwani wengine ambao mmealikwa, waheshimiwa viongozi wa dini, tumesikia mpo hapa, watumishi wenzangu kuanzia manispaa pamoja na hapa kwenye ngazi ya tarafa, ya kata, kijiji pamoja na shule, na walimu wale wanafunzi wa hapa pamoja na wazazi, habari za ya mchana. Tunajua sasa ni alasiri, imepita muda wa kula, lakini mtatuvumilia ili tumalize hii shughuli. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, nimepata fursa ya kusalimia, lakini pale awali niliombwa kwamba nikipata nafasi nijitambulishe pia. Mimi naitwa Juma Mnwele, ni mkurugenzi wa manispaa ya Lindi. Ninafahamu huko nyuma mmekuwa na mkurugenzi mwenzangu kwa muda mrefu, lakini mabadiliko yalifanyika na mimi sasa nilipata fursa ya kuja Lindi kuja kujumuika na ninyi wenzangu wa Milola kwenye shughuli mbalimbali za maendeleo. Kwa hiyo naomba sana tushirikiane na kama ambavyo mmekuwa mkifanya huko nyuma. Baada ya utambulisho huo, sasa nizungumze maneno mawili matatu kuhusu mradi wetu. Yamezungumzwa mengi na hasa leo Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya ndio mgeni rasmi na yeye ndio msemaji mkuu. Nina imani yale yote ambayo anayafahamu kuhusu mradi huu atakuja kutupa maelekezo, na sisi kama watendaji na nyinyi kama wananchi basi mkae tayari kupokea maelekezo ya Mheshimiwa mkuu wa wilaya. Lakini kwa sababu kwa siku chache nilizokuja nimepata fursa ya kutembelea hapa, niseme haya mawili matatu. La kwanza na mimi naungana na wenzangu kuwashukuru wenzetu wa TPP na wafadhili wetu kwa namna ambavyo walituona sisi wa Milola na kuleta mradi huu. Kama tunavyoona, mradi huu unawalenga hasa watoto wa kike. Na ninyi wazazi mnafahamu madhira ambayo watoto wa kike wamekuwa wakiyapata sehemu mbalimbali hapa nchini. Kwa hiyo uwepo wa mradi huu maana yake ni kwamba tumepata tiba hapa Milola ya kuhakikisha mtoto wa kike akianza kidato cha kwanza mwaka huu ana uhakika sasa wa kumaliza mpaka kidato cha nne baada ya miaka 4. Kwa hiyo hiyo lazima tutoe pongezi na tunashukuru sana. Lakini jambo la pili ambalo nilitaka nilizungumze limesemwa hapa na afisa elimu na Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kwa vyovyote vile katika maelezo yake, kwa sababu ni jambo amepelekewa rasmi, atalizungumza na yawezekana atalizungumza kwa ukali zaidi. Hili jambo ni la kutokuwa tayari kwa baadhi ya wazazi kutumia fursa iliyokuwepo hapa ya kujiorodhesha ili bweni hili litumike. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kama unaona wale vijana wetu pale waliovaa zile nguo, wale ndio vijana ambao wako tayari. Na kama kadri nilivyoulizia hapa, mnaweza mkasimama kidogo mkuu wa wilaya waone na tuwapigie makofi. Asante, haya kaeni. Haya, asante. Lakini Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kadri tulivyofanya madodoso kwa wanafunzi wengine wa kike ambao leo hawajabahatika kuvaa nguo zile, Wanafunzi wote wa kike wa shule hii wameonyesha utayari na wako na hamu ya wao pia kushiriki kuwa sehemu ya kutumia bweni hili. Lakini changamoto sasa inakuja kwa wazazi. Sasa hili jambo la pili lazima tulipeleke kwa wazazi. Ndugu zangu wazazi, mambo haya ambayo leo mnayaona hayapo kila mahala, na huu ni msaada. Mtu ambaye anakubeba lazima na wewe ukae vizuri ili usianguke mgongoni, si ndio? Na sijui ni nahau ama ni methali wanasema akubebae, haya hivyo hivyo jishikie. Sasa hapa Milola, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, wazazi na walezi wamebebwa, lakini wamejiachia. Ndio tafsiri yake. Haiwezekani. Tumeambiwa hapa miradi hii iko sehemu chache sana. Na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, niseme jambo moja la uwazi kabisa. Wakati ninatembezwa kupita kila mahala, tulipata kupita hapa, baadaye tukaenda Mipingo. Na Mipingo tulikutana na wazazi. Katika mambo ambayo waliyazungumza wale wazazi, walitaka mradi kama huu. Lakini yupo mzazi mmoja, tena ni mama, alisema hivi, wamesikia kwamba kule Milola ambako mmejenga bweni hawataki kulitumia, hivi haiwezekani mkalibeba mkalileta huku Mipingo?
Yes, wamesema
Sasa huo ndio ujumbe ambao mimi niwaambie kwamba jengo hili kuna watu wanalihitaji. Na hapa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya alikuwa anauliza hapa kwamba hivi hakuna wazee wa kimila hapa, kwamba kama kuna uwezekano na hiyo teknolojia ipo, ili jengo lihamishwe lipelekwe wapi? Mipingo, wakalitumie wazazi wa kule. Sasa mimi sitaki kusema kama ninyi kweli hamtaki kulitumia hili jengo. Hebu muone namna ambavyo mambo haya yamefanyika, wazazi na walezi, msiache fursa hii ikapotea. Kesho tutachekwa kama ambavyo tumeanza kuchekwa. Kati ya 72 toa 22 unapata ngapi? 50. Akija hapa mfadhili au wale ambao wametoa fedha hii kwa hii hatua ya awali, watajilaumu sana, na inawezekana tukawapa ugumu pia wenzetu ambao wameomba hizi fedha. Watasema ninyi mlinidanganya, mlisema watu wa Milola wako tayari, wana utayari, wanahitaji, wana matatizo, lakini mbona hawaoneshi hayo matatizo? Sasa tunawaomba ndugu zetu wa Milola kwa unyenyekevu sana, hili linapita, lakini lipo la kesho. Tusipochangamka hapa, maana yake hata la kesho mtalipata? Hamtaweza kulipata. Lakini ukiachia hivyo kwamba mtakuwa mjatunza uaminifu, kuwepo kwa jengo hili maana yake imezungumzwa kwenye taarifa kwamba watoto wetu wa kike wanaenda kupata elimu bora, si ndio? Wakipata elimu bora, maana yake ni kwamba watakuwa wanafunzi ama raia ambao wana uwezo wa kuja Milola pia wakawekeza kwa kutumia hiyo elimu. Fedha iliyopatikana hapa imeombwa, na haikuombwa kwa kusema kwamba tunaomba fedha. Dokta hapa amesema walikuwa wanaandika, na namna ya kuandika hauandiki tu sentensi moja unasema naomba hela, unaandika pale kwa kutumia elimu. Sijui mnanipata wazazi? Sasa kwa kutumia elimu maanake kwamba tuwasomesha hawa vijana wetu wa kike ili kesho wao wawe na uwezo wa kuandika, kuomba ama kuhitaji mahitaji mengine na kubadilisha hii Milola iwe Milola tofauti. Kwa hiyo mimi Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya nataka nitoe huo ujumbe kwa wazazi. Wasipojaza hili bweni kwa maana ya kuleta wanafunzi, manake na sisi mkuu, sisi manispaa tutakata tamaa, na inawezekana tukachepusha baadhi ya miradi, Mheshimiwa Diwani, kwa sababu tuko hapa hatupendi kitu ambacho umetumia fedha nyingi ungepeleka mahala fulani watumie Watanzania wengine, alafu wale ambao umewapelekea hawakitumii, fedha yenyewe ndogo. Kwa hiyo na sisi Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, sisi manispaa, yawezekana hii pia ikawa ndio Dira ama indicator yetu ya kusema ukisikia jambo la Milola tu unaanza kujiuliza mara mbili mbili.